Hii story ya huyu msichana kutolewa nguo si ati na support. Kijana alifanya makosa, but tuangalie reality. Hata huyu msichana ako na makosa. Watu waache kuwekelea pombe. Kila mtu ako na makosa kwa sababu video ya kwanza yenye niliona mimi niliona msichana ndiye alikuwa anachomoa jamaa nguo. Alikuwa anamwambia twende unikule, twende unikule, but just because ni mwanaume yeye aliinua na nguo, hiyo part ndio watu wanataka kutrendisha. I'm not against anyone, just creating awareness. Let me tell you, because I'm a mother. There is no way mimi nita support makosa. Mtoto hata akiwa ni wangu, mwambie tu aache usherati duni. Why this is a wake up call. Maybe Mungu alitumia hii kitu ikuje ndio ikuwe a wake up call to all parents. Wachani niwaambie, hii usherati imekuwa ikifanyika. Si ati imeanza saa hii. By the way, do you know kuna place kwa club hauwezi ingia na simu uweke kwa mfuko, but wasichana upepetwa life life na mfanya hiyo research. Huyu kwanza jamaa mwenye anasema ati sijui wanaenda kwa immigration. I was asking myself, mbona Wakenya wanafurahianga Wakenya wenzao wakiwa deported? To make the matter worse, huyu jamaa wanaume ndio wamejaa kwa comment wakisema akuwe deported. Sikatai jamaa ako na makosa, but kukuwa deported itakuwa very brutal. Let me tell you, kila mtu ako na makosa, hata huyo msichana ako na makosa. Ile kitu inastahili kufanywa, wote wapewe adabu. Kama ni kijana apigwe fine. Juu wote hata wanastahili washikwe juu venye wali behave si poa. Msichana, unajua video ya kwanza niliona msichana ndio alikuwa anachomoana akimwambia twende unikule. As in, I was like, ah, mbona huyu msichana anamtoa nguo mbele za watu? So baadaye ndio nikakuja kurealize na yeye aliinuliwa nguo. Kitu ya kwanza, hakuna mtu anaweza kuwa poko just because amelewa. Usherati inakuanga kwa damu. Kama we ni bad girl, we ni bad girl. Hakuna venye unaweza lewa pombe uanze tabia za kujifanya we ni loose. Kitu ya kwanza, wewe mwenyewe unajijua. Once umelewa, kama pombe na bangi na kupea nyege, unastahili kujua nikikunywa huwa na behave hivi. Secondly, mwanaume anakutreating venye umejionyesha. Huwezi niambia wewe ni msichana una date bwana ya mtu, it's not a big deal juu ana date juu ya poverty, but mwanaume mwenye mpaka anakwambia toka hapa, bibi yangu anaweza kupata, as in mwanaume mwenye anajua uko na morals na unajipea heshima, hakuna venye anaweza kufanyia vitu kama hizo. Kitu ya kwanza, mwanaume mwenye anakuvalue, obviously akiona umelewa umeanza kumisbehave angekutoa hapo. But ikifika place anaona wewe unanga morals, wasichana mkuwe na standards. Hakuna venye unaweza date mwanaume anakudharau mbele za watu, you are still there. Because nilikuwa naona msichana akimwambia, hey, twende unikule, huwezi toka majuu kuja kunikula. Kitu ya kwanza, wewe unajua pombe ukilewa inakupeanga nyega, umeenda kwa club, umeenda na dress fupi na una suruali. Who does that? Sikatai, wengine wanasema zinajicholea, si uvae trouser. Si lazima uende na hiyo dress kama unajua utavaa panty na ni fupi. Alafu tena unalewa unastaga na unajua una nguo za ndani. Wanawake wacheni kurembesha usherati. Let's create awareness about wasichana. Wasichana waache usherati na wakuwe na standards. By the way, do you know sahi hata unaonanga wanaume wakisema, ah, msichana unamuomba namba leo, kesho umempepeta. Wasichana mkuwe na standards. There is no trophy na usherati. Mwanaume hakuna mwenye atakuvali ukijikosea heshima. Mimi hakuna mtu na support, najua kijana amefanya makosa tena sana juu ya kurekodi na kupost, lakini hizi vitu kwa ground huwa zina happen. Msichana anaomba namba leo, kesho wamepepetana. Secondly, wale watu mnakaa majuu, mjue mkijua mkikuja Kenya watu wanakuanga ni nyinyi wana target. Watu wanaweza fanya anything ndio watu na nyinyi. Wewe kama unajua unakaa majuu, ukikuja Kenya si lazima kila mtu ajue unakaa majuu, kwa sababu utakuwa target. Na unajua nowadays people are making money out of anything. Hakuna kitu watu hawezi fanya ndio wapate pesa. Kitu ingine naona, there is nothing like bad publicity. Huu demu asha trend. Akipewa pesa na huyu kijana ya kuapologize ama wote washikwe juu kila mtu ako na makosa. Wacheni kurembesha usherati. Wacheni kurembesha usherati. Wachukuliwe hatua. But hii mambo ya kusema kijana akuwe deported, this is very brutal. Na watu wako na roho chafu. Na nimefanya research. Ukiangalia wale watu wako diaspora, ukipatana na Kamkenya, kuna watu like more than 10 people wananiambianga, mimi nikiona Mkenya huwa na run. Juu najua sina makaratasi. Wakenya muache wivu. Msifurahie mtoto wenyewe akiwa deported kwa sababu hiyo punishment inaweza kuwa brutal. And I was asking myself, imagine mwanaume mwingine ndiye anakimbilia kwenda kwa immigration ati ndio mwanaume mwingine akuwe deported. Kama sahii mnajua kwenda kwa Trump si rahisi. So watu wajue kukavaliana. Najua kijana amefanya makosa, but hii ya kwenda nayo, wanaume, you need to wake up, you stand with the boy child, kwa sababu hii punishment ni brutal. Msichana anaruhusu nini? Najua aliaibika. Yeye mwenyewe si alikuwa anajua ako na mtoi na family, akienda kubehave hivyo. Kitu ingine alikuwa anajua anarekodiwa. Na watu waache kuwekelea pombe, si yeye wa kwanza kukunywa. Hakuna venye unaweza kuwa poko juu umekunywa pombe. Pombe watu wote ukunywa, hata watu wazee, hata watu wa young.
Tabia za mtu ni za mtu. Kama wewe mwenyewe baadaye after kukunywa unajuanga, mimi nikikunywa na kuanga na nyege, mimi nikikunywa huwa na fight, si unastahili kuavoid. Kitu ingine, huwezi enda place, unaenda una misbehave ati unawekelea pombe. Si pombe, wachani niwaambie, tabia za mtu ni za mtu. Kuna yule mtu anakunywanga pombe anacheka. So wewe unajuanga after once. After umekunywa kama leo hivyo na ulikuwa umekunywa jana, obviously marafiki wanakwambianga, "Eh, hey, jana karibu uchome." Hakuna mtu ajuangi venye anabehave akilewa. Kitu ingine, watu waache kuonea boy child, kwa sababu kama ni mwanamke, huyu msichana si bado alikuwa anamfungua trouser. Alikuwa anamfungua trouser, lakini hiyo part haiwezi trendishwa. Watu wana trend tu yenye mwanaume anamuinua nguo. Najua ni vibaya na si ati na support huyo mwanaume, but kila mtu ako na makosa, isikuwe tu ni mwanaume ata face the harsh punishment. Wote wako na makosa na watu waangalie na muache kurembesha dhambi. That's why unapata wasichana wakisema, "Hey, si mtu anifanyie kitu ni trend." Hata maybe huyu demu alikuwa anataka kutrend, huwezi jua. Mimi hakuna mtu na support. It's a wake up call. Na huyu kwanza mwenye anang'ang'ana kwenda kusema ati anaenda kwa immigration, aende kwa vilabu, ajue venye wasichana upepetwa. Nimewaambia kuna place wasichana wanapepetwa live live, ni venye uwezi ingia na simu, watu wanapiga mechi live live kwa club. It's a wake up call. Maybe Mungu alikuwa anataka tu ikuwe a wake up call kwa wasichana na wazazi, muongelesha wasichana wenu. Kitu ingine nilikuja kurealize, hata unaona vijana wakiwakosea heshima, hakuna mwanaume atakupea respect mwenye amekuomba namba leo, kesho amekupepeta. Hakuna mwanamume atakupea respect mwenye anajua una morals. Mwanamke, usikubali hata mwanaume akuguzaguze vibaya. Do you know sisi wakati wenye tulikuwa tunachokozwa, hata mwanaume kukuwekelea mkono kwa mabega ilikuwa dhambi. As in ulikuwa unaona huyu mtu anakubeba kama una standards, una tabia mzuri. As in wacha watu waache kusema ati life ili change, we ni analog. Hapana. Watu wakuwe na morals. Hii mambo ya msichana unaombwa namba leo, jioni umetuma nudes, kesho umepepetwa, hiyo ni usherati. Wacheni kurembesha usherati. Unajua nimekuja kurealize wasichana wakifanyiwa tu kakitu ndio unaonekana wanakuwa victim. Mwanaume anaonekana ni yeye mbaya. It's a wake up call. Najua huyo mwanaume hata kurekodi alifanya makosa, but hata yeye alikuwa ameboeka. Kitu ya kwanza alikuwa anaambia msichana, "Eh, bibi yangu atakupata hapa." Can you imagine as a woman, msichana, mtu mwenye kwanza anakwambia bibi yangu akikupata hapa ataleta shida, wewe jitoe, na hukujitoa. That is being cheap. Watu waache kurembesha dhambi. Hii mambo ya kuwa brutal, mnataka mtoto wenyewe akuwe deported, si poa. Wachani roho chafu. Hata nyinyi mnajua sahi kwenda majuu si rahisi. Mbona mnafurahia mtu akideportiwa? Huyo msichana atasaidika na nini? Apewe Kenya anapewa, aambiwe pole, hiyo iishe na maisha isonge mbele. Lakini Wakenya muache roho chafu. Ati nyinyi mnafurahia watu wakikuwa deported. Ile kitu mbaya tu mwana mtoto wa wenyewe amefanya ndio mnatrendisha. Wacheni ufala. I just need to create awareness. I'm not against anyone. Huyo msichana venye ilimfanyikia ni mbaya, but it's a wake up call kwa wasichana, mkuwe na morals. Mambo ya kwenda place bila panty ni kukosa adabu. Hata we ujipendi, vumbi inaingia. Hai! It's not even healthy. Vitu zingine ni logic. Utasikia kama tia roho chafu, unaongea aje na uko na watoto? Hata kama ni mtoto nimezaa, hiyo ni tabia, nitakwambia wacha usherati duni. Kama tia roho chafu. Me, I'm not against anyone, just creating awareness. Na ninajua kama tia roho chafu watakasirika, but hiyo mambo ya kusema mtoto wa wenyewe akuwe deported, it's not a good thing, that is being wicked. Hakuna mtu afanyangi makosa. Makosa yenye imefanyika ni venye video imekuwa recorded. Thank you very much, guys. Thank you for your support. Subscribe to my YouTube channel. Bye.